Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Sasa mke wa hayati Raila Odinga ambaye anaitwa Ida Odinga amemfunga mdomo Oburu Odinga na kumwambia ya kwamba Sifuna haendi mahali popote. Kulingana na gazeti la The Standard limeweza kuchapisha na kusema hivi: Sifuna is here to stay. Mama Ida speaks after alleged removal as ODM Secretary General. Naomba kuuliza swali kabla nizame kwa undani. Ikiwa Sifuna ataondoka ODM, kutakuwa na mtetemeko na upungufu wa siasa haswa katika chama cha ODM? Niandikie katika sehemu ya maoni. Nataka, I want to put this into perspective because we really need to understand the context that is within Ida Odinga's sentiments, but politically. Kwa nini Ida Odinga anamtetea Sifuna kwamba haendi mahali popote, atasalia kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hii alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na sambaza link ya kanda hii kuelekea moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Kwa nini Ida Odinga anamtetea Sifuna? Point number 1. Young generation wave. Vijana wa Gen Z, ikiwa ODM itamung'oa Edwin Sifuna kama katibu mkuu na hata katika chama cha ODM, vijana wa Gen Z huenda wataondoka katika chama cha ODM na makali ya chama hicho yatadidimia. Hakutakuwa na nguvu haswa katika chama cha ODM ikiwa Sifuna ataondoka kwa chama hicho. Ndio maana Ida Odinga anamtetea Edwin Sifuna kuendelea kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Ikumbukwe ya kwamba Oburu Odinga ambaye ni kiongozi wa chama hicho kwa sasa alikuwa na mkutano kule Mombasa, wakamuondoa Edwin Sifuna kuwa katibu mkuu kwa sababu amekuwa akipinga serikali jumuishi ambayo inaendeshwa na Rais William Ruto na chama cha ODM kwa sasa. Wakasema kwa sababu Edwin Sifuna amekuwa akisisitiza na kupinga serikali jumuishi, lazima ataondolewa, na aliondolewa. Baadaye Edwin Sifuna akaungwa mkono na wengi wa chama cha ODM, wakasema ya kwamba hawezi kuondolewa, yeye atasalia kuwa katibu mkuu kikatiba, na hata mahakama ikaweza kuzuia kuondolewa kwake katika kiti ambacho amekuwa akishikilia kwa sasa. Na yule ambaye alikuwa mwandani wa Raila Odinga sasa hivi ni gavana wa kaunti ya Siaya, James Orengo, aliweza kumuunga mkono Edwin Sifuna kuendelea kuwa katibu mkuu wa chama cha ODM. Akina Babu Owino wanamuunga mkono, na yule mtoto wa Raila Odinga, Winnie Odinga, naye akasema ya kwamba ODM lazima itasalia kuwa chini ya katibu mkuu Edwin Sifuna, haendi mahali popote. Kwa hivyo wakati Ida Odinga amezungumza ni kumfunga mdomo Oburu Odinga kuendelea kufanya marekebisho vile anataka yeye mwenyewe pasipohusisha waanzilishi wengine wa chama cha ODM. Point number 2, the late Raila Odinga's factor. Wakati Raila Odinga alikuwa hai, hakuna wakati aliweza kumkemea Edwin Sifuna licha ya kushambulia serikali jumuishi. Raila Odinga hakuna siku alimfukuza Edwin Sifuna na waliendelea na uongozi wao kiheshima. Na sasa heshima ile ambayo Raila Odinga alikuwa nayo Kwa Edwin Sifuna lazima idumu na iweze kuendelea wakati wote. Ndio maana Ida Odinga ameingilia kati na kusema Edwin Sifuna haendi mahali popote pale. Ikumbukwe ya kwamba kabla ya Raila Odinga kuaga dunia aliweza kusimama ye mwenyewe akasema, when Edwin Sifuna speaks, he speaks on behalf of the ODM political party. Yani akisimama Edwin Sifuna anapozungumza, anazungumza kwa niaba ya chama cha ODM. Tumsikize kabla aaga dunia what he used to say.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General, so Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Ultimately, there's an official position that will be articulated by the party.
Sasa Ida Odinga anaheshimu matamshi ya bwanake Raila Odinga na hakuna vile Edwin Sifuna anaweza kuondolewa. Oburu Odinga tangu akabidhiwe nafasi ya kuendesha shughuli za chama cha ODM amekuwa akizungumza, yani double speaking. Anazungumza leo hivi, kesho anazungumza hivi. Ikumbukwe Oburu Odinga alisimama akasema ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais, usije ukaingiliwa na uoga, sisi hatutaki nafasi ya kuwa naibu rais, wewe endelea pale, sisi kama ODM tutaunga mkono William Ruto kuchaguliwa, lakini lazima kuna yale ambayo tutapata, lakini kiti cha unaibu rais hatutaki. Baada ya siku 2 kukamilika, Oburu Odinga huyo huyo aligeuka akasema ya kwamba hawataki chochote ila tu nafasi ya naibu rais. Sijui kama ni yeye anakimezea mate kiti hicho ama ni Gladys Wanga ama ni nani, vile fununu zimekuwa zikiendeshwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo Oburu Odinga leo anazungumza hivi, kesho anabadilika. Oburu Odinga ndiye alisema ya kwamba hawafukuzi wanachama kutoka ODM ama nyadhifa zile ambazo wanashikilia. Hata Edwin Sifuna akamdefend, yani akamtetea. Sasa ndiye alikuwa katika mstari wa mbele kumng'oa kutoka wadhifa ambao anashikilia kwa sasa. Naomba msamaha kwa sababu mvua imeanza kunyaa, ndio maana unasikia kelele hapa na pale. Inamaanisha nikatishe uchanganuzi wa siasa, lakini tutakutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa. Kama hauja subscribe na kuomba ukaweze kusubscribe. Bye bye.